Kholola bulayi. Ndenya mukhololekho kwanza. Bandu fulani katikati bawulire. Bari khwikhale eno. Ekimang'eti khusoko. Ita? Ndenya khupe bulayi bwene kwanza mulio kwene kwa kalamari. Mulambulira bandu banje? Aya, ndenya khuchache. Harambee! Harambee! Asante. Khumera nisie Edgar Busieka Mwanga. Mbere omwitsukhulu wa Buruti Mukachirero. Simulikumbuka daktari? Siasirikha bandu ano. Sendi mwana wenyu. Nzitsira ano munjira ya heshima kabisa. Nenya khukaribisha party leader wanje, Mheshimiwa Malala. Hapa ni Kimang'eti, hapa ni nyumbani. Wageni wetu wote, karibuni sana. Bandu be Malava, sinenya khucha straight khu point. Nzia khu point. Nzia khu point. Bandu be Malava, nekombanga obwami. Mulambuliranga? Nekombanga shina? Nesenyala khunyola obwami, enywe nimushiri khundakho mukhono ta. Nyala khunyola kweli? Nzitsira ano khusaba ekura. Liokhuranga, bebuli mwakhusomia, mwakhuyira shesukulu. Ese mbere wakili, lwana elwanyi ilia. Nishe khulwana bandu banje bayingo. Nasalanga endi mumberesie nafasi yokhubalwana. Liokhuranga, shindu bari tsihospital. Mulambuliranga? Nolenjera hospital sya sub county, malesi kabetsamo? Kichira shina? Kichira khubula mundu wokhola shina? Wokhulwana. Nasalanga endi mumberesie nafasi yokhubalwana khulere malesi bandu basilishwe muMalava. Hospital yakwa kama emochari. Bandu bafwiramo. Security ibulo. Bandu banje bayingo. Simumberesia nafasi? Ese mbere namani. Nyala khuba khatiti khumbiri. Lakini nimumberesia nafasi, bandu banje, eliele nyala khurakula. Mulambulira bulayi bwene? Nyala khubopana mpaka shibala shiyeme. Shira, ei! Ne mubongo uno yali njena? Lakini nimubula khumberesia ekura, kalanyalikhana kweli? Likhuba lia khabili. Khule shindu shia mung'onye. Mulambulira bulayi bwene? Mundu we Malava bakhuretsanga shindu bari obushuru khumung'onye 16%. Mulambuliranga? Notsia Busebe, notsia Bunani, babetsa nende majani chai, babetsa nende coffee, sibaretsakho tax ta. Mulambuliranga? Lakini mundu we Malava arunganga tax khumung'onye. Nenya khubechisia kichira shina tax ilia, obushuru buno sibuli bulayi ta. Mukunda kuno nokukwo. Ukurire imbolero mwene. Nokula imbolero sobetsa norunjire bushuru? Kachira shina? Oyire Mung'onye West, oyire Mung'onye Butali, bakhurekho bari, tsia musaiba olere khandi bari eTIMS. Obukule tsidiseals tsitsio, bakhalache tax. Orunga tax mara khanga? Nimumberesia nafasi, lesena tsa mu parliament endi pap. Mulambulira? Neshura mumuswada. Endi mwakhanyanyasa bandu banje, sineyama kano ta. Mulambulira bulayi bwene? Nashili tsa khumung'onye. Ese mwene nasomera ming'onye. That's why abundu mung'onye alia, senya khwiyama bakhwinonota. Lendi wakili, narakula ekesi yomundu we Malava. Mulambulira bulayi bwene? Balanga mulusungu bari public interest litigation. Narakula ekesi ino, nabola endi, kwa nini mulabaguanga bandu banje bayingo? Mulambulira? Kwa nini mulabagua bandu banje bayingo?
Rusiakho tax ino. So nabara kule liye mara khabili. She parliament nende she court. Natosha ama sitoshi? Mundu alabola ari mbere mwana mbula maarifa kweli? Mbe buli simo yasomia. Nziango nende vitabu munzu. Nimuyanza mundire mukhono. Nikhushili khuming'onye. President yatsire Mumias. Mulawulira bulayi bwene? Yana shindu bari bonus 150 million. Ezone ya Butere Mumias bane factory ndala. Mwawulira muri bonus yitsire Mumalava? Mulenyanga musatsa yatukha yalanganya ati abalwane bandu banyole bonus yeming'onye. Ne musatsa mwene oyu ngoyu. Mulawulira bulayi bwene? Efukula tsifactory tsibili. Khulenya 300 million bonus. Kichira Butere Mumias banyola 150 million khu factory ndala. Mundu ashiri khureba khuli khuba lenere ta. Ese nenya khulireba. Nimumberesia nafasi yeneyi mu parliament. Asante. Epoint indi, khwitsa khu bursary. Mwamanya process ye bursary ya kawaida. Bakhubora bari otsie mukhandu khalanga bari cyber, orusemo khafomu, ofile, oyire wa CDF manager. Ne CDF manager ashura tsa kando yao. Sikabetsa kari mama? Esie nabolanga endi, nenyangalusie makhuwa ke bursary asi ano. Mulawulira? Khutira nende bandu mu reserve, mu sub locations. Tsisenti tsibetsa tsa NGCDF. Sili tsyenyu? Sili tsa raia? Senomba tsikomiti mu reserve, bandu be reserve nibo bamanyire bandu benye bursary nende bakhalenye bursary ta. Mulawulira? Ekhole makhuwa ke bursary nende raia. Endusie makhuwa ka khutsia shia CDF manager, nule weneyi sakhumanyire ta. Lakini notsia mu reserve, notsia mu sub location, olamanya ori, ai, papa Sabu Kofia umanyire ari, wane mwana uwe abetsakho ne shida, alakhonya. Mulamura abandu banje? Mbere nende maono malayi khu bandu banje be Malava. Lakini sinanyala khutsia bila enywe khundira ta. Nenyala kekho siasa kidogo. Esie netsira mushama sha DCP. Deputy party leader wa DCP ni Omwami Cleophas Malala. Mwamuyanza? Esie efula yakhupira ya machina elwanyi iyo. Cleo yandeba ari, "Wandaye, efula ilakhupira shi? Injira munzu wikame." Nalakhuloba. Yamberesia inzu, nengoyo uchendere nase mu reserve. Yesi alababolera kake, lakini nasalanga endi khumutire mukhono, niyetsa bugavana, mulamweresia? Mulamweresia kura? Asante. Nenyanga khumukaribisha abashesio, lakini khumukaribisha munjira indayi kabisa.
Asante, asante, asante. Abandu banje, mulembe, muli mwoyo? Amaofu. Asante sana. Kwanza kabisa, mimi nimefurahia sana kurudi hapa Kimangeti. Nakumbuka wakati ya campaign tulikuja hapa karibu mara tano. Tulikuwa tunasikia tu Cleo Malala, khwenyanga Malala. Na mimi nashukuru sana, kila wakati nakuja hapa roho yangu inafurahia tu. Inafurahia kwa sababu nyinyi watu wa Kabras, nyinyi ni watu waaminifu kabisa. Wakati ya kura nilikuja hapa, mkaniahidi, mkaniambia mtanipatia kura.
Na wakati wa kuhesabu hiyo kura nilipata 80% kutoka hapa Malava constituency. Mimi nimekuja kusema asante, hata kama kura yangu haikujaa ile wakati. Mungu anasema God's timing is the best, kwamba kila mtu ako na wakati wa Mwenyezi Mungu. Na mimi naomba tuzidi kuwa pamoja, na mimi sitaacha kuwapenda nyinyi watu wa Malava, sababu sijaona watu waaminifu kama nyinyi. Na ndiposa wakati mheshimiwa rafiki yangu Malulu Injendi aliaga, mkiangalia katika kaunti nzima ya Kakamega, wakati tulikuwa tunatafuta kura ya 2022 katika constituency 12, wale watu wa ODM walitushinda kwa wabunge kwa constituency 10. Ni constituency 2 peke yake ambaye mimi walinichagulia yule candidate wangu wa ANC. So kwa watu wa Kakamega wote ni watu wa Shinyalu na watu wa Malava ambaye mlinisikia mkanipatia mbunge. So kiti ya Malulu Injendi ni kiti ambayo ilikuwa kiti yetu. Asante sana, tumeshasikia. Asante. Na hapa kwani hii chai ya Kimangeti inakunywanga aje? Iko na kitu ndani hii chai hapa? Asante. So security kidogo tu msongeshe kidogo, tukue na mkutano, alafu tutakuja tukunywe na wewe hiyo chai yako pole pole tu, na upatie chakula hapo akule, ndalipa akule mzuri. So wakati Mheshimiwa Malulu Injendi aliaga, nilisikia uchungu sana. Nikasema mbona mimi ambaye niko na watoto wachache ndio Mungu amechukua mtoto wangu mmoja. Lakini tukasema hiyo yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, sisi tutarudi. Najua kama wewe ni mwanaume ambao bado unazaa mtoto, ukipoteza mtoto bahati mbaya, ukishamaliza kumweka pale aende kwa Mwenyezi Mungu, unarudi kwa bedroom kutafuta mwingine bwana. Maisha mpaka iendelee bwana. Sasa nirudi kwa bedroom nisirudi? Ninatosha sitoshi? Na mbona wamama ndio mnaongea kwa sauti sana? Wamama ndio mnapenda mimi na nyinyi ndio mnazaa. Sasa kama wamama wamesema watanipea, nani mwingine ataninyima jameni? Mimi nimeamua kurudi kwa uwanja. Na hapa Malava yote nimeangalia, mliona baada ya kifo cha Malulu sikuwa na haraka ya kukuja kuambia mimi nataka huyu akuwe mbunge, nataka huyu akuwe mbunge. Nilichukua nafasi yangu nikasema niangalie hawa watoto wote wa Kabras, niwapime. Na hapa Kabras tuko na watu 32 ambao wamesimama ubunge. Mimi kama kiongozi wao nimeongea na kila mmoja ambaye anatafuta ubunge. Tumekaa nao kando, nikawasikia, nikasikia sera zao, na nikaanza kutoa mmoja kwa mmoja. Na kuna wengine karibu 8 nilitoa mara moja, wakati niliona kwamba tuko na mtu anatoka kule nje anaitwa Faruk, alikuja akaweka wanaume wetu ambao wanatafuta ubunge, akawaweka kwa jukwaa, akawaambia ati wamkatikie, wamudansie kwa jukwaa. Nikaona Malava haiwezi kuwa na mbunge ambaye ati mtu anamwambia cheza, anacheza, akimwambia enda chini, anaenda chini. Nikaona hao wabunge ni wao, hawawezi wakilisha Malava. Nikakumbuka Soita Shitanda. Haungeambia Soita Shitanda ati unikatikie kwa stage na Soita anakatika. Haungeambia Angatia katika kwa stage na Angatia aanze kukatika. Nikaona kwamba hao hawana maoni.
Nikakaa chini na wale wengine. Wakati nilifika kwa huyu Edgar, akanielezea ajenda ambayo ako nayo. Huyu Edgar ni wakili, yeye ni wakili. Wakati mlisikia William Ruto amenishika kule Nakuru wakati wa mchezo wa Echoes of War, mnakumbuka? Walinikamata wakanifunga kule Eldama Ravine katikati ya Wakalenjin usiku wa manane, wakanipeleka mpaka Baringo kwa desert huko usiku saa 8, walikuwa wanataka kuniangamiza. Yule wakili ambaye mlimuona kwa TV akinitetea mpaka nikafunguliwa gerezani ni huyu Edgar Busiega. Huyu wakili kama angekuwa yeye, William Ruto alikuwa amepanga kuniweka kwa cell, alafu aseme nilijipiga kichwa kwa ukuta nikakufa. Kama sio huyu Edgar, mimi ningekuwa marehemu. Sababu hii ni mambo ya maisha, na yule mtu amekutoa kwa shimo, jameni, ukishapona mpaka ukuje useme asante. Jambo la pili, huyu Edgar akaniambia ile agenda ako nayo ya reforms za miwa. Amewaambia maneno ya double taxation. Nyinyi mnalipa ushuru kwa mambo ya kununua mafuta, inaitwa fuel levy. Ni makosa tena factory ya West Kenya na factory ya Butali kuongeza 16% kwa maneno ya transport. Inamaanisha mnalipa ushuru mara mbili. Na hii maneno wewe mtu wa kawaida huwezi elewa. Mnahitaji akili ya wakili kama huyu, aende amenyane na hao watu kotini na kwa bunge, abadilishe hiyo sheria, ndio ile pesa ya transport irudi chini, msikuwe mnakatwa pesa mingi ya transport. Huyu Edgar akaniambia iko haramu ambayo imekuwa ikifanyika kwa hii sekta ya miwa miaka mingi sana. Ati nyinyi mnapanda miwa alafu mkivuna, trakta inakuja inabeba miwa, inatoka hapa inaenda inakwama hapa Malava town. Watu wako na njaa, wanaanza kuvuruta miwa yako kwa stage, tani yako inarudi chini, inafika West Kenya kule Kabras kwa factory wanapima ile tani. Wakati ya kupima hiyo tani, wewe mwenyewe hata huko hapo kwa kupima. Ati muhindi peke yake ndio ako hapo, wewe hauko hapo, utajuaje hesabu yako? So huyu Edgar ameniambia anaenda kuleta amendment, mabadiliko katika the Sugar Act akiingia kwa bunge, ya kusema kwamba all factories must have mobile weighing scales, kwamba wanakuja na ile daraja ya kupima kwa shamba yako, wapime ukiangalia, wakupatie risiti yako. Trakta ikikwama Malava, hiyo ni hasara ya muhindi, trakta sio yako. Ama jameni, hiyo ni ajenda mbaya kweli bana. Huyu Edgar ni wakili. Hii vitu tunasema inahitaji mtu anaweza enda kuandika sheria, sio mtu wa kukuja kwa mkutano kama hii na kuwapigia sarakasi na kuenda. Hapana. We want serious reforms in the sugar industry. Na yule mtu ambaye anaweza tusaidia jameni ni huyu kijana Edgar. Edgar kaniambia, mumeona tumeanza kuwa na changamoto ya mambo ya elimu. Juzi mumeona serikali ya William Ruto inasema inapunguza ile pesa inatumanga kwa mashule kutoka 22,000 irudi 15,000. Inamaanisha mtakuwa na shida nyingi ya kulipa school fees, and therefore mnahitaji maneno ya basari iwe kipaumbele na ifanywe kwa wazi. Mimi najua tumekuwa na kamati za basari ambazo ni za watu wachache, watu 10, 5 wamekaa mahali, mnaandika forms, wakikuja wanapatia kila mtu 3,000 tatu. Shilingi 3,000 haiwezi tosha basari. Edgar amesema Ile kamati ambayo inakuanga ya watu 10 peke yake ya CDF ya bursary, yeye anaenda kuweka kamati kwa kila sub-location. Kila sub-location ipewe pesa yake. 1 2, hiyo kamati igawe pesa at sub-location level. Wanajua huyu mtoto anatoka kwa hii boma, huyu anatoka kwa hii boma. Hakutakuwa na corruption kwa sababu nyinyi wenyewe mtakuwa mnaamua. Na hizo kamati za sub-location ni watu wa hapo ndio wanaunda hiyo kamati. Tuko na watu wa mama ambao ni single mothers, wale wasichana wetu ambao wamezaa wakiwa nyumbani. Wakati ya kuenda kutafuta basari wanaambiwa ati enda leta ID ya baba yako, na hana baba, hajui baba, sasa atatoa wapi? Na hao wasichana ni wetu, hao wamama ni wetu. So Edgar amesema ataweka kipao mbele kwa watoto wa single mothers, wale ambao wametoka kwa ndoa zao, waliolewa kule kwa Wajaluo, wamefukuzwa, labda ndoa imevunjika, wamerudi nyumbani. Ni lazima tusaidie hao watoto, hao ni watoto wetu. Huyu Edgar ameniambia atafanya jambo hilo. Jameni, mimi nawaomba tafadhali, hii siyo siasa ya sarakasi, hii ni siasa ya kuleta the real change katika Malava. Alafu mimi nikajiuliza kule kwa bunge, ukienda kwa bunge utaona wabunge vijana. Mnaonanga vile kizungu inaongolewa kule kwa bunge, Mr. Speaker sir, si ndio? Mnaona kule kwa bunge tuko na wabunge kama Babu Owino, tuko na wabunge vijana kama Ndindi Nyoro, mnaona Kimani Ichung'wah, mnaona Osoro. Hata hapa kwa Wakalenjin mandugu zetu mnaona wakina Cheruiyot, wakina Cherargei. Alafu nyinyi Malava mnataka kutuletea mwalimu ambaye ameretire ataenda ang'ang'ane na hao majamaa. Ati amesha retire. Si amefanya kazi miaka 60 jameni, amemaliza. Sasa huyo ndio nyinyi Malava mnataka aende amenyane na Babu Owino. Babu Owino atampita mara moja. Yule mtu ambaye ako na nguvu ya vijana anaweza enda kule amenyane na hao watu. Bunge inaanza saa 4 asubuhi mpaka saa zingine saa 6 usiku, watu wana argue huko mambo ya kung'ang'ania pesa, mpaka watu wanapigana pale ndani. Sasa mkipeleka mwalimu ambaye ameretire, na sio mbaya kuretire, lakini kidogo nguvu imepungua, si ndio? Anaingia saa 4, ikifika saa 6 anasema sukari imepanda, anataka kwenda kula ugali. Anaenda, pesa yenyu ya Malava inapotea. Mimi nawaomba tafadhali, nyinyi ndio mlizaa huyu kijana, nyinyi ndio mlinizaa mimi, mtushike sisi vijana. Na mwisho, mimi nimefurahia sana kwamba watu wa Malava mmekataa, mmesema hamwezi kubali mtu wa nje akuje awachagulie kiongozi hapa. Mmekataa hiyo. Mimi nasikia baada ya Mheshimiwa Malulu kufa, iko mtu anaitwa Farouk Kibet. Kila siku anatembelea karibu na bedroom ya Malulu. Anatembelea hapo kwa nyumba ya Malulu. Anataka nini hapo kwa bedroom ya Malulu? Inafaa tuweke vijana hapo, tuchunge ule mama mjane ambaye alibaki kwa hiyo boma. Huyo mtu wako na ajenda gani na mama yetu huyo bana? Hata nyasi haijamea kwa kaburi ya Malulu. Wewe umeanza kutembelea tembelea hapo kwa boma ya Malulu. Unatafuta nini wewe Farouk Kibet? Huyu ni mtu ambaye anatoka kule Sugoi. Nyinyi waulize nyinyi Waluhya jameni, haswa nyinyi watu wa Kakamega. Leo hii kukikua na kura kule Nandi, mimi Cleophas Malala naweza enda huko kuambia Wanandi atipatieni huyu kura. Huyu jamaa ametudharau kiasi gani jameni? Ati anakuja hapa yeye ndio atatuamulia. Ati Ruto amesema ni Ruto na Farouk ndio wataamua mbunge wa Malava. Nyinyi mnakubali hiyo kweli?
Tumesema watu wa nje watuachie sisi watoto wa Kakamega na Malava tuamue sisi wenyewe, si ndio? So mkiona mtu yoyote hapa analetwa na watu wa nje, mjue huyo ni project, si ndio? Mtu yoyote na mtu wa nje akikuja hapa, huyo ni project. Mnajua hapa Kakamega nimeona Musalia Mudavadi amekuja juzi, kwake ni Mudete Vihiga. Leo kukikuwa na by election kule kwa Maragoli, mimi Cleophas natoka tu hapa niende huko nichaguliwe Maragoli kweli? Yeye anasema ati Mudavadi atatoka kule kwake akuje hapa atuchagulie. Mtakubali hiyo? Juzi nimeona tena iko majamaa wengine wanatoka kule Trans Nzoia, Ababukusu, wamekuja hapa, wamekuja wanasema ati wanataka kutuchagulia kiongozi. Ukiangalia hiyo chama yao ambao wamekuja nayo hapa, ambayo wanasema ni chama ya Mluya, ukiangalia Musalia anasema ati yeye ni chama cha Mluya ni UDA. Kwa UDA president party leader ni Mkalenjin, deputy party leader ni Mtharaka-Nithi Kithure Kindiki, deputy party leader wa pili ni yule governor wa Lamu kutoka kule Mombasa, secretary general ni Hassan Omar Mswahili, chairperson ni Cecily Mbarire kutoka Embu, treasurer ni Japheth Nyakundi kutoka Kisii. Iko wapi Mluya kwa hiyo chama? Ukiangalia chama ambayo imekuja hapa juzi ya DAP, wanasema ati hiyo ndio chama cha Mluya. Ningependa kutofautisha vitu mbili. Iko tofauti ya Mluya kusema chama ni cha Mluya na ni chama ama chama cha Mbukusu. Sababu ukiangalia hiyo chama, party leader wake Eugene Wamalwa kutoka Trans Nzoia, ako na deputy wawili. Deputy party leader wake George Natembeya kutoka Trans Nzoia, Mbukusu. Deputy party leader wa pili ni Wamunyinyi Mbukusu. Secretary General ni Eseli Mbukusu. Yule mzee Noah Wekesa yeye ni Mbukusu, organizing secretary. Nyinyi watu wa Kakamega mko wapi kwa hiyo chama jameni? Chama cha DCP, party leader Rigathi Gachagua kutoka kwa mlima, deputy party leader na ni mmoja Cleophas Malala kutoka Kakamega, national coordinator, chairman wa national coordinator Alex Hamasi kutoka hapa Shinyalu, secretary huyu Lydia Baraza kutoka Mumias hapa Kakamega. Sasa chama gani iko na watu wenyu? Ni DCP, DAP ama UDA? Sasa si hesabu mmalize jameni bana. Hao watu waache kutuchezea na watupatie heshima. Watupatie heshima. Leo hii kule Trans Nzoia Natembeya na Eugene Wamalwa na Wamunyinyi wakipoteza kiti kwa Wabukusu kule, mimi nitatoka hapa niende kwa skimu huko kuwachagulia mbunge kweli? Yaani mnatudharau mpaka kwa bedroom yetu. Sasa mtofautishe chama ya Waluya na chama ya Wabukusu. And if you are serious, mtuonyeshe mtu hata mmoja wa DAP wa kutoka Kakamega. So we want to ask our brothers in DAP, tafadhali drop your aspirations. If you are genuine about a united opposition, mkuje msupport candidate wa DCP ambaye ni Edgar Busiega. Lakini wakikataa, ni demokrasia yao. Sisi tutakubali wakuje walete mtu yao. Wakati ya kampeni wakikuja kuongea, musikie tu waswas swa swa swa, mkule pesa yao, warudi Trans Nzoia, sisi tuchague mtu wa Kakamega hapa bana. Na mimi nimesema hii campaign mimi mwenyewe nitasimamia.
Nitagonga mlango kwa mlango. Nataka heshima idumu, si ndio? Mimi nitakuwa nakaa hapa, munitafutie boma mzuri. Munipikienge ugali, nalala na nyinyi hapa, nakula, naenda pole pole. Hakuna mtu atakuja kutuletea madharau jameni hapa kwetu. Mumenipatia ruhusa mimi nisimamie hii campaign. Ninatosha sitoshi? Na unajua nikisimamia pia niko na kitu kwa mfuko ya kutosha. Hata leo nashangaa mbona mmekuja wachache hivi? Mbona mna Si niwapatie muda mpigie wenzenyu wakuje. Sababu nyinyi sioni mkimaliza ile ambayo niko nayo nyinyi. Acheni bana. Wacheni bana. Hao watu wasije kututisha bana. Mimi mwenyewe I am the commander of this campaign. Mimi mnajua hii vita ya Edgar, hii kura nataka muangalie. Hii kura sio kura ya huyu Edgar peke yake, ni kura ya Kenya nzima. William Ruto, mumesikia tukisema huyu mtu aende one term, si ndio? Kenya nzima, kutoka kwa mtoto mdogo mpaka kwa mzee wanasema William Ruto one term, kwa sababu William Ruto ameua watoto wetu kule Nairobi. Sisi Waluhya hatuwezi kaa na mtu ambaye anaua watoto wetu. Mnajua kimila yetu, ukiua mtu tunaenda tunachoma nyumba yako, tunafukuza wewe, tunahama. William Ruto ahame asihame? Na njia ya William Ruto kuhama, yeye amesema Kenya nzima inaangalia hapa Malava. Kama mtachagua mbunge wa UDA itakuwa ishara kwamba in 2027 William Ruto atarudi kwa kiti. Mkitaka kuaibisha na kufukuza William Ruto vizuri, kwamba mtu ambaye atasimama kwa kiti cha UDA tuangushe yeye kwanza hapa. Sasa kura hii ambayo Edgar amesimama, Wakenya nzima wanawategemea nyinyi watu wa Malava. Tafadhali msiaibishe Wakenya. Jambo la pili, mumeona gavana Barasa, yeye ndo amepewa mamlaka ya kusimamia hiyo kura ya UDA. Ati yeye ndio anaongoza kura ya UDA. Mimi nataka kuambia, mkipigia mtu wa UDA ama ODM, inamaanisha nyinyi wa Kabras mnasema in 2027 mtaregesha tena Barasa kama governor. Nyinyi mtaregesha Barasa kama governor. Sasa wale majamaa watakuja na Barasa, mimi Cleo nitakuja na Edgar. Mkipigia Edgar, mumepigia mimi kura. Mkipigia wale majamaa wengine, mumepigia Barasa kura. Na niko na swali, kati ya Barasa na Cleo mtapigia nani kura? Sasa jameni bana, wale watu ambao wananiamini, wale watu ambao wananiamini, wale wamama ambao mnapenda kasura kangu, jameni bana, tafadhali bana, tafadhali. Sasa sisi tunaomba, kama mnataka mimi nikuwe governor, tafadhali kura ya ubunge ya Malava patieni huyu kijana anaitwa Edgar Busiega. Na mwisho, Wakabarasi mko na historia. Historia ya Wakabarasi, kama wewe ni mbunge hapa, usimame kura mara ya kwanza uanguke, hautairudi tena. Na si mnajua wale ambao walianguka waende wasiende? Wakabarasi muko na historia, hamujawahi chagua mbunge kama amepita miaka 45. Soita Shitanda alianza na 38. Angati mnajua mlimchagua kama ako na miaka ngapi? Sasa nyinyi mnataka kuanza kuchagua kwa miaka 65? Mnataka kubadilisha historia. Sasa paka msimame Na huyu kijana anaitwa Edgar. Wangapi wanasimama na Edgar jameni? Lakini msitudanganye, msiturushe bana. Sisi ni vijana tunatafuta bana. Msikule fare yetu. Unajua iko watu wanazoea kula. Unajua kukula fare? Wewe una tune msichana. Unamwambia nimekuona wewe ni mzuri, msichana anakuambia ah, hata mimi nitakuja kwako. Anakuambia ukitaka nikuje tuma fare. Alafu unatuma fare, ukipiga simu mteja wa nambari. Msikule fare yetu nyinyi. Niangalieni kwa macho, mtatupigia kura? Mtatupigia? Oh, unajua wale wa kuangalia chini ni wa kukula fare. Mimi nashukuru sana. Naona jioni inafika na wamama wanataka kwenda kupikia wazee. Sasa mimi nikipanga hii maneno mpaka tutaanza na wamama kwanza, si ndio? Ndio waende wapikie. Ngoja kidogo, ngoja kidogo niwapange. Ndio kidogo tu. Ndio waende wapange wazee, si ndio? Kidogo mama, kaa chini. Kaa chini tu. Na wazee mimi nitabaki na nyinyi niwapatie kitu. Msiende kwa nyumba mapema sana. Tuko na maneno inafaa tufanye hapa town kidogo. Unajua tu pia mzee mwenye anafika kwa nyumba kabla kuku irudi kwa nyumba. Hapana, nataka kupanga wazee tukae nao hapa town kidogo, watafika kwa nyumba baadaye, si ndio? Kama chakula imeiva. My wisdom. Kwa sababu ya wakati tulikuwa tumepanga, tuko na watu ingefaa waongee, lakini mimi nasema sisi tumeshasema yetu ajenda. Tutarudi tukae kwa vikundi ndogo ndogo, tuanze kuangalia nani yako na kura, nani hana kura. Alafu hao wazee wetu wataongelesha polepole. Si ni watu ambao tunaheshimu? Tumeelewana wakubwa? Tafadhali. Basi sasa nataka kuwapatia kitu na niko nayo ya kutosha. Kama wewe ni mwerevu rudia. Kama uko na akili ya kurudia wewe rudia. Mimi niko nayo ya kutosha. Usijali. Kama uko na akili itawatosha kila mtu hapa. Na niko hapa. Sasa nataka tufanye hivi.